Basi hata hiyo bismillahi pia inashinda, na wakati una chini shingoni huwezi kuipiga bismillahi, kwa sababu hiyo dini nyingine inofanya mambo hayo.
Mama Ania, imani moyoni mwake mtu, moyoni mwake. Hata ukisoma kimoyomoyo Mungu anakusikia, anasema katika vitabu vya Qur'ani.
Mimi naftari tu, lakini sijafurahi. Yaani we kula unaona raha kuliko kuswali. Hivi ndio tunaftari sie? Yaani mwanao mdogo anakushinda baba. Jamani, tunakaa vipi si hapa duniani?
Ana iftari jamani, bora kama ungejua.
Yaani na ukaeko kwako hapo uende msikitini. Eh?
Ya huko hebu yawache.
Sina tabu nayo, ati niache vipi? Na jamani tunafundishana. Kwani wako hata kikufundishwa? Yeye si Muislamu.
Wewe fundisha hapa kwako, yale kule mwachie mwenyewe.
Ah, ndo kavaa cheni. Asante.
Kula mwana, kula, kula. Mama yako naona
Hanie kula mwanangu. Babako hataki kuswali.
Tunaomba tukifunga tusisengenye, tusiseme, we yote unayo.
Na kusengenya sasa hivi. Na tule. Basi swala ya Isha leo swala ya Isha tarawehe leo kaiswali.
Naona nishashiba, nishashiba. Nimeshashiba mimi.
Ndio kwa hivyo nilivyokuambia.
Nishashiba.
Eh. Basi kazi unaniachia vyakula mimi na mwanangu.
Nimesema nishashiba mama Kihani, au kushiba hamna? Eh? Nimesema nishashiba hapo.
Naona tonge moja tu umeshiba.
Nishashiba. Mimi nishashiba, wewe kula.
Nilivyokuambia ushasikia tena? Hapa tarawehe leo naenda swali. Hakuna cha e wala a. Leo swala hapa ni lazima. Kwa sababu sisi tulipofunga ndoa tulihimizwa na dini yetu ndio inavyotuongoza. Vipindi vitano vyote tuviswali, Ramadhani hii ikiwemo na tarawehe.
Kanike maji ya moto nataka kukoga nkalale.
Ukalale tena? Hapa unaenda koga tarawehe msikitini. Kula mwanangu. Anene kwa mambo anataka maandazi tu. Kambe uzitaki? Au ndo unafuata babako?
Huyo mtoto usimshirikishe. Mambo watu wazima, mtoto usimuingize. Tumefahamiana hivyo?
Mbona kaingizwa?
Mwache nafasi yake ya mtoto, mwache mtoto, usimbuguze.
Mbona kaingizwa kwenye swala na Mungu?
Kamuingiza Mungu lakini kumuingiza wewe. Sasa haya mwingine unataka kumuingiza wewe.
Haya, endelea kukufuru tu, endelea kukufuru tu, utajijua mwenye. Kweli kula mtu na kaburi lake, lakini hata lazima tuhimizane mambo mengine ya lazima haya.
Basi tena makehania tena mpaka majirani wasikie.
Kwani aibu?
Hiyo kuoa mimi tena imekuwa vioja tena jamani. Mambo gani bana tunafanyia nayo? Hiyo kuoa mimi nimekuwa vibaya, mimi imekuwa baa tena kila nipita na wewe tena mtu akiingia kaoa, nikitoka kaoa,
Ndio umeoa sharo. Ndo sharo sasa hivi kwa cheni shingoni Ramadhani yote hii. Hauistahi.
Kama vyakula nimeshakuachia, wewe kula. Ushanifahamu? Wewe niache.
Haya, tusukumie. Tule mwanangu, wala tusividharau. Kama alivyovidharau yeye atajiji. Na hivi vikibakia leo ndo daku hivi.
Aende zangu kaya. Hii akiwa maji ya kukoga tayari. Niambie.
Tarawehe ndo naikimbia.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Lana nasi twajifanyia, si usiku si mchana, pale tukiangalia mambo yasiyo na maana, pale tukiangalia mambo yasiyo na maana. Hiyo ni kupe tabia, huganda ngumu kutoka, topeni wadidimia, kama wasipozinduka. Salio wajitilia, vifurushi wavitaka, picha chafu wapakua, umma sasa wapotoka, umma sasa wapotoka.
Bibi.
Nani?
Hebu fungua. Fungua mlango wewe.
Mara siku hii vipi?
Fungua. Hebu fungua.
Kuna nini kwani?
Tunagonga mlango utafikiri mtu si kwake bwana, unachelewa bwana kunifungulia mlango bwana wewe. Ah.
Haya vipi? Naomba mkuja usiku.
Hapa pangu na uwezo wa kurudi muda wowote.
Sawa kwako, lakini huku leo si zamu yangu.
Ndiyo si zamu yako, lakini we nipokee tu wakati nimekuja hapa pangu. Wewe bibi, bibi.
Haya sawa, karibu.
Ah, unakula hapa?
Ehe.
Unakula hapa ukumbini? Na sehemu ya kulia ipo ile kule.
Sasa hani nikale huko peke yangu na kizungumzaji changu kipo hapa.
Ah, hata kama kipo lakini uko chumbani kuna TV. Hapa pana TV. Kasoro kule tu, lakini ndio huwezi kwenda kula muda mdogo tu alafu ukarudi tena hapa ukaja ukaendelea nayo TV mpaka ule hapo hapo. Eh? Hebu tizama tulivyotengeneza hii nyumba. Tumetengeneza kwa gharama, usichafue chafue upesi, kitunze kidumu. Ah. Ni wanawake sasa sijui mkoje bibi. Sasa maana hata sijui uko vipi bibi. Ah. Hemu weka hicho chakula nami nakitaka hivyo. Uko ninakotoka najua mwenyewe uko ninakotoka.
Hichi hule. Maana nimepika saizi yangu tu.
Sasa bibi mbona unanifanyia hivyo tena?
Kale huko huko ulipotoka.
Ushasahau? Tunakotoka mimi na wewe ndo akunifanyia hivyo basi.
Ulipondoka hapa si umeniaga?
Ah, hata kama
Tena kwa mashauzi. Mkaniambia leo si zamu yako, lala huko huko. Sasa hivi mimi nishapika saizi yangu ndo hichi tu. Hasa kwa nini uko hujala?
Wewe huko yawache. Hayo huko yawache.
Subiri malize kula. Hani wangu nikakuwekee maji uoge tukapumzike. Ndio lobakia, lakini huu huli.
Ah.
Kitamu.
Niambiwa.
Uliambiwa nini?
Ah. Basi tu.
Muni. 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 Muni.
Uwe nani?
Muni.
We nani?
Ah, mama. Ah, mimi shida na Muni bwana.
Una shida na Muni usiku huu? We nani?
Wewe mimi na shida. Mama wewe bwana, wewe mnakuta wewe. Ah, mimi sina shida na Muni hapo. Mama vipi bwana? Jua lishazama afu nataka kuingilia mambo ya watu vipi? Ah.
We kumbe muhuni eh?
Eh?
Mme unaniambia vipi?
Nakwambiaje mimi na shida na Muni, sina shida na wewe.
Huyo Muni saizi wa nini unamtaka wewe? Na we nani kwanza unamwita Muni saizi?
Mama nakuhusu bwana, wewe jua lishazama.
We shika adabu yako, utanambia vipi hayanihusu wakati huyu mwanangu? Au ndo nyie majambazi mnokuja mkateka watu?
Mimi sijaja kuiba, mimi na shida na Muni bwana, yupo.
Yupo lakini haji. Ushike adabu yako tena toka.
Nitoke vipi kizembe hivyo?
We kwani hunijui mie wewe? Unaniambia utoke kizembe kwani kwako hapa?
Hebu ondoka, usinifanyie fujo usiku huu. Ramadhani yote hii watu wamelala wanafanya nini? Wewe umo katika mambo ya kihuni tu. Muni huyo muni gani? Humu hayumo, hakai muni humu. Kama umesikia mwana kamuni kakudanganya, hakai humu.
Anakaa humu mama. Roho mbaya tu.
Mimi nina roho mbaya.
Sasa wewe shida kumwamsha Muni.
Nasema uondoke.
Mimi siondoki mpaka nimuone Muni bwana wewe. Una shida naye sasa?
Ah. Nitakuja kukufanyia kitu wewe utajuta maisha yako. Ondoka.
Una cha kunifanyia bana, labda uniroge.
Mie si mrogaji, lakini nitakupiga bunduki moja tu.
Eh?
Tena toka.
Ondoki.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Ah, mheshimiwa huo ustaz.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hali yako? Ustaz.
Naona dumu ndoo
Eh, bwana laki mashallah bwana, Ramadhani imekupendezesha kweli kweli bosi wangu.
maji hivyo
Na unazidi mashallah, unazidi kung'ara yani.
eh? Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ah, vipi?
Hii ni swaumu. Ushafahamu?
Kabisa, ndio.
Mshambwa mufunge mpate afya. Kwa hiyo sisi tunafunga, tunapunguza vitambi, afya inatulia vizuri, tunatindimaa vizuri.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Naona madumu na ndoo, halafu yake ndani ya ndoo na maji baridi. Haya.
Unajua haya maji baridi haya naweka baadaye.
Ndiyo.
Tema kuftari, unaona unaweka kabisa hayo, basi alhamdulillah ile unaambiwa lazima ufungue maji kwanza.
Ndiyo. Aka subhana min zalik. Ha, maji hayo wewe, saa hizi saa 2 za asubuhi, saa 2 za asubuhi, maji baridi.
Eh. Ndio.
Saa 2 za asubuhi mpaka 12 ya jioni. Si atakuwa shapoa hayo. Bwana Macho. Bwana, mimi nilikuwa nikisikia uvumi. Ha?
Aha.
Toba sikio.
Ndio.
Nilikuwa nikisikia uvumi kwamba bwana wewe walisha chakula mchana kweupe.
Nakula mie chakula mie?
Unauza chakula.
Umesikia? Kama mimi nakula chakula.
Umesikia?
Wewe hujaniona.
Sijakuona mie.
Shehe anavyotakiwa.
Toba sikio.
Shehe anavyotakiwa aone kitu ndo ndipo akatoe mawaidha pahala.
Aha. Haya sasa, lakini huwa napita nyuma ya nyumba yako kwenye ua huku.
Aha.
Nasikia vitu vya nukia nukia, vitu vitamu vitamu, asaa tatu tatu kwa mbili kwa nne. Na nikipita saa 7 nikirudi zangu msikitini, husikia zogo zogo pale.
Ustazi wewe.
Nikajua humu ndani yale niliyoambiwa ni uhakika kwamba wewe walisha watu vyakula.
Alishatumia. Mie.
Nani mwingine mwenye nyumba hii?
Sikiliza. Wewe ustazi.
Ndio.
Na madamu ustazi nakurudia tena kukuambia.
Ndio.
Madamu wewe ni ustazi.
Hakikisha jambo lione ndio uliseme.
Ndio hivyo.
Shafahamu?
Sikiliza, sikiliza bwana, sikiliza bwana.
Sio? Eh, ehe.
Usijitie pambani ukataka kunyanyua madumu ukenda zako. Nisikilize haya ninayokuambia. Bwana mkubwa, kama walisha watu wapika vyakula ndanimo, ukuwaita vijana wakaja akala, hakikisha una dhambi kubwa sana, una jukumu kwa Mungu.
Ehe. Ah.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una jukumu kubwa kwa Mungu. Hakikisha unajua kwamba wewe siku moja tu ukiipitisha wewe ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kwamba wewe hujafunga, malipo yake unajua,
Mama, mbona unaniangalia hivi?
Nimefanya kosa kukuangalia hivi mwanangu?
Hapana, lakini naona sio kawaida.
Hongera mwanangu, umekuwa. Na mimi mwenyewe pia napaswa kujipongeza kwa kukulea mpaka ukawa mkubwa kiasi.
Mashallah.
Ufunge miaka 1000.
Eh.
Ile siku moja ambapo kwamba wewe umefanya mchezo na umefanya maskhara na umekula, basi huwezi ukailipa ile siku. Ndugu yangu, wewe hufungi, wanakuja watu unauzia chakula. Ndugu yangu, una jukumu, badilika. Na lafu yake sisi tu ndani ya sheria na sisi subiri, subiri, subiri.
Sina maguo. Maguo.
Subiri kwanza, subiri. Sijamaliza maneno yangu, usinikwambie nikienenda. Sisi tuna ndani ya sheria na sisi tuna serikali. Serikali hili inapiga marufuku wale wanaokula ovyo ovyo mitaani. Kama ikiwa una mtindo wa kuuza chakula pale nyumbani po, hili ni kosa, tena ni kosa kubwa sana kiserikali, hata kidini yetu ya Kiislamu ni kosa, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapaswa wewe kuuheshimu, hata kama una mapungufu yako, lakini huu unatakiwa uheshimu. Hukumu yake aidha utakwenda jela miaka 2, miaka 3, miaka 4, mimi sijui, serikali ndio inajua. Lakini je, tukija upande wa pili huku katika dini yetu ya Kiislamu, hili ni kosa. Wapata kosa wewe unaokula na wale unaowalisha wote unabeba wewe. Ndugu yangu macho, badilika. Ndio.
Mimi ni Mtanzania.
Najua kama wewe ni Tanzania, tena la si jitu la Kongo wewe. Lakini hao wa Tanzania ndio wamefungamana na mila za Kiislamu, ndio wanaotakiwa wafunge haswa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hivi mwanangu, nikuulize, yale ulionifanyia jana usiku ni mazuri kweli?
Usiku.
Unajifanya hujui, sio? We umemwambia mtu wako aje akuite, ina maana mimi nikilala usiku mwanangu una tabia ya kuwa unatoka, si ndio? Jana kaja sijui kama ndo mchuchu wako, sijui mwanamme wako, maana ushakuwa mwanangu sasa hivi. Akagonga dirisha kwa fujo, muniwe muniwe muniwe, mwisho ananitamie mchawi kwa kumwambia humu muni hayumo. Hivi mwanangu unanitakia nini? Ramadhani kama hii unaniletea wanaume nyumbani, umenikusudia nini? Hao majirani huko nje mie wataniangalia vipi? Halafu isitoshe, we ushakuwa unayataka hayo hapo, tafuta mtu alokuwa mstaarabu. Yule si mstaarabu hata kidogo, na sijui kama havuti bangi yule mwanamme. Ninachokitaka mie sasa, ukamwambie huyo mwanamme wako, maana ndio atakuwa mwanamme wako, hawezi kuja usiku wa manane, aje tuonane mimi na yeye. Hizi tabia mie sizitaki na nishazichoka, na nimekugundua mwanangu, nimeanza kukwambia, lakini unanidharau, hutaki, unafanya unayoyataka wewe. Namtaka aje nionane naye, hilo ndo nalo lisema mie.
Ah, naam. Oho.
Naam, salamu alaykum bwana.
Wakubwa. Vipi, salama tu?
Vipi hali yako bwana?
Kheri tu bwana.
Kwema kabisa.
Kwema tu bwana.
Sawa bwana.
Alaikum
Kama siku.
Habari leo.
salam, salama tu bwana.
Upo?
Naam, nipo bwana, nimejaa tele.
Sawa sawa.
Uonekani ndugu yangu.
Nipo.
Bwana, kwanza hongera kwa kuongeza jiko la pili bwana.
Asante bwana. Hata na nyinyi pia mna nafasi tatu zipo zinakusubirini.
Inshallah, inshallah. Allah ataita wepesi inshallah.
Tunatamani hivyo lakini inshallah tutakuja kwa uwezo wake Allah.
Amin, amin, inshallah. Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, sasa Werani.
Naam.
Unajua sisi ni Waislamu. Na Waislamu popote pale wanapokutana ifikie wakati wapiane maneno ya Mungu.
Naam.
Tulinganiane.
Naam.
Wewe mlinganie huyu na mimi nikulinganie wewe.
Ndiyo.
Ndivyo dunia ilivyo.
Na ndio maana kuna maandiko yamesema vipi?
Naam.
Ndiyo.
Sote ni wachunga.
Sawa sawa.
Na kila mmoja ataulizwa kitu ambacho anakichunga hapa duniani huko tunapokwenda, si ndio hivyo?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi inshallah.
Haya, Werani.
Naam.
Bwana, tokea Ramadhani kuingia hii pale msikitini kwetu tulitengeneza ushirikiano wa kufanya darsa.
Ndiyo. Sawa.
Kwa hiyo lile darsa sasa hivi tayari limeendelea vizuri, ingawa hatujapata waumini wingi, lakini linakwenda vizuri alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa.
Sasa kama wewe wa Irani uko pale karibu chini, msikiti upo chini ya nyumba yako, lakini hatukuoni shekhe, hatukuoni. Na sisi tunataka wewe uhudhurie pale.
Bwana mkubwa, ni maneno mazito sana amekupa Sheikh Maulid, kwa
Naam. Mimi asikia.
Sawa sawa.
sababu dini yetu inatuambia kwamba Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke ni faradhi kutafuta ilmu kwa njia yoyote, na
Sawa.
Sawa.
isitoshe tumeambiwa hata kama tutakwenda Uchina kuitafuta ilmu.
La ilaha. Subhanallah.
Hata tuangalie uko chini ya msikiti, yani chini ya msikiti, wallahi hatukuoni shehe wangu. Mtihani huu.
Nimekusikieni wenzangu.
Ndiyo.
Lakini hii dunia sasa hivi tunajua jamani.
Ndiyo.
Pirika kidogo zimeongezeka, zimekuwa nyingi. Kwa upande wangu mimi utafutaji riski.
Subhanallah.
Subhanallah.
Tumefahamiana hivyo. Inakuwa muda wangu mie mdogo. Nikitoka asubuhi nyumbani narudi jioni. Ndio ninaporudi.
Unamaanisha kwamba huna muda kuya darsa?
Haya mnazungumza nyinyi wenyewe yote haya. Namaanisha yote haya kwa pamoja. Muda wangu unakuwa mdogo.
Haya, sasa labda mimi niseme hivi. Hapa tuna mfungo huu wa Ramadhani na sote tunajua kama ni fadhila za Ramadhani ni nzuri sana, ni nyingi.
Ni mzuri sana, ni kweli.
Swala dogo tu unalipwa malipo yake makubwa.
Malipo yake makubwa.
Kwa hiyo punguza harakati hizi za kidunia, upate muda mwafaka uje pale, utapata elimu nzuri.
Nataka uchafu wako kwanza utupe chini.
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini, tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini. Ndio mwezi wa neema umeletwa na karima, hivyo sote